Ninawasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Rais William Ruto anajutia kuongoza taifa la Kenya kipindi ambapo wananchi wameweza kuchanuka. Unajua hii karne ya 21 ambayo tuko 21st century imebeba watu ambao wako na akili peke yake. Wachana na ile yenye alikuwa anatuambia hapo eti sijui kama uko hauna PhD uwezo ukamwambia chochote. Acha nikwambie watu ambao wako hapa nje wamesoma na uwezo ukawadanganya. The moment unawadanganya, wanaenda wanaketi chini, wanaanza kufanya research, wanaanza kufanya utafiti. Mfano, Rais Ruto yapita wiki mbili ambazo zimeweza kupita, aliweza kuambia wananchi kwamba serikali yake imeweza kutenga hela ili kuweza kuunda barabara ya Isiolo Mandera, Isiolo Kutulo sijui ni wapi bla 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 Mandera. Akasema kwamba serikali yake ndio imeweza kutoa hizo hela. Do you know what? Gen Zs wameenda wameketi chini, wamefanya research kuhusu hiyo barabara ya Isiolo Mandera ambayo Ruto anasema eti kwamba ameweza kuweka pesa na hiyo barabara tayari imeanzishwa. Ni kitu gani ambacho kimefanya Gen Zs wakaanza kufanyia hiyo barabara uchunguzi? Mfano, barabara ni nyingi ambazo Rais Ruto amezungumza kwamba ametuma contractors pale waanze kuziunda, na unapata kwamba zile barabara haziundwi. The moment ameweza kuondoka pale na excavators na kitu ambacho kinaitwa tractors nazo zinatoka kwa ground. Sasa baada ya Rais Ruto kusema eti kwamba tayari contractors 7 wameingia kwa site, Gen Zs waliingia online kuanza kufanya uchunguzi waweze kuona hii barabara ambayo Rais Ruto anasema eti kwamba ameweza kuwekea pesa. Hizi pesa zimetoka wapi? Kipindi ambapo hakuna pesa za kuweza kuwapea vijana wa Gen Z kazi, hakuna pesa za kuweza kuongezea walimu mishahara. Na wakagundua kwamba barabara ambayo Rais Ruto anasema eti kwamba serikali yake ndio inajenga ni barabara ambayo World Bank, banki kuu ya kidunia, iliweza kudhamini mwaka 2020. Kuna wale ambao wataniuliza, which road Ezra are you talking about? Mnakumbuka rais akiwa upande wa Mandera akazungumza kwamba barabara ya Isiolo, Kutulo, Mandera, sijui gari, sijui nini. Hebu tumsikilize kwanza ndiposa uweze kujua barabara ambayo ninazungumzia.
Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak, ikuje Kobo, ikuje pale Kotulo, ikuje Tarbaj, ipitie hapa Wajir, iende Samatar, iteremuke Modogashe, ifike Isiolo, iende Nairobi.
Anataja barabara, Wakikuyu wanasema hey, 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 hey.
Usije ukashangaa huyo Gen Z ambao umeweza kumuona hapo, huyo ni Gen Z mwenye haamini William Ruto endapo anaweza akafanya chochote katika taifa letu la Kenya. So akaamua kufanyia hiyo hotuba ya rais mzaha, na nimeweza kuona Rais Ruto amejibu Gen Z ambao wanachezea maneno yake. Nitakuwekea kanda hiyo usikie. So hiyo barabara ambayo umeweza kusikia akiongea haya maneno yote ambayo ameweza kushika kwa kichwa, Gen Z walienda wakafanya research na wakagundua kwamba hiyo barabara ambayo rais anasema eti kwamba serikali yake inaunda, kumbe ni World Bank iliweza kutoa pesa 2020. Na sasa President Ruto anataka kuingilia kati ndiposa apate credit. Anataka kuingilia kati watu wa Mandera waweze kusema kwamba yeye ndiye ameweza kuleta hiyo barabara, kwa sababu sote tunaelewa kwamba sasa hivi jinsi ambavyo tunazungumza, Rais Ruto anatafuta kura kwa udi na uvumba, anatafuta kura za mwaka 2027 kwa tochi. Kwa hivyo basi, kwa sababu Mlima Kenya imekwisha hama kutoka kwa serikali yake, Anategemea Nyanza, Luo Nyanza, Western ili waweze kujaza kikapu mahala ambapo Mount Kenya imeweza kuondoa kura. Na vile vile anategemea Northeastern part of Kenya. Na ndio maana ameweza kuparamia project ya World Bank ambayo World Bank iliweza kudhamini 2020. Na ameenda ametangaza upande wa Isiolo Mandera kwamba yeye ndiye ameleta ile barabara. Ndiposa wana Isiolo waseme kwamba William Ruto ametukumbuka, ametuletea barabara. Wacha tumuongeze miaka 5 atatuletea maendeleo mengine. Kuna huyu wakili mwenye anaitwa Willis Evans Otieno, yule mwenye alikuwa anaimba piki piki ponki paka mielo disco, alikuja akafichua siri akasema kwamba the Isiolo Mandera Road is a World Bank funded project, a long-standing initiative that predates your regime, having commenced in 2020. Since this brace self a grandizing deception, your puerile chest thumping over a project you neither conceived nor financed is a disingenuous as it is pathetic. The audacity to misquanderate as the architect of this development is an insult to the intelligence of any discerning observer. So in general, kizungu ambacho kimetumika hapa ni kigumu na kikali, lakini Willis Otieno ujumbe ambao anapitisha hapa anasema kwamba hiyo project ambayo umesikia Rais Ruto akizungumza hapo ni project ambayo World Bank iliweza kudhamini 2020, na mpaka Willis Otieno Senior Counsel akatoa ujumbe, akatoa evidence ambayo inasema kwamba Washington, September 8, 2020, the World Bank of Directors today approved $750 million International Development Association financing to improve a movement of people and goods, digital connectivity, and access to social service of over 3.2 million people living in the Northern East region where the Isiolo Mandera region road corridor traverses. Through the new operation, the Horn of Africa Gateway Development Project, the World Bank will finance and upgrade 365 kilometers of the 740 kilometers Isiolo Mandera Regional Road Corridor and 30 kilometers of Spur Road, while the upgrading of the remaining section will be financed by other development partners. The Horn of Africa Gateway Development Project will also finance the laying of fiber optic cable along the entire 740 kilometers corridor with the spurs to locate communities, trade facilitation measures such as a border management system and the construction of border posts, the provision of basic socio-economic infrastructure for communities living along the corridor, institutional strengthening, as well as emergency response measures in case of disaster of catastrophe during the life of the project. Unasikia wapenzi watazamaji, Willis Otieno akaweza kutoa taarifa ambazo zilikuwa zinaonyesha kwamba mwaka 2020 World Bank iliweza kudhamini, iliweza kutoa pesa nyingi sana. Iliweza kutoa $750 million kujenga hiyo barabara ya Isiolo Mandera ambayo Ruto anaimba kwamba serikali yake ndiyo imeweza kuunda ndiposa apate credit.
Yani mpaka kitu ambacho bwana, yani what, let me ask you. By the way, Rais Ruto anafikiri kwamba watu ambao anaongoza ni wajinga. Sio eti kwamba tunachukia President Ruto, sisi hatuchukii rais. But what we hate most ni uongo wake. Hajui kwamba generation ambayo anaongoza ni generation Z ambayo imechanuka, ambayo ina access information online. Alafu sasa hivi akiona Gen Z wakirukaruka akisema hii mambo yake sijui ni Kutulo, sijui ni Isiolo, anaanza kusema oh, nimeona Gen Z wanadharau hotuba yangu, it will mean business. Which business does William Ruto mean kipindi ambapo anaingilia mradi wa World Bank ili aweze kupata credit?
This is serious business. Ndio barabara itoke Mandera, ikuje Rhamu, ikuje Gari, ikuje Elwak.
The many people who sometimes enjoy me about this is serious business. I fairly know many places. I would tell you the roads in northern Kenya, the way I would tell you the roads in central Kenya, I would tell you the roads in western Kenya, in many parts of Kenya. And it's because it's my job, this is the job I applied for, to think about the country, to know what to do, where, and to make sure that no part of Kenya is left behind.
Lengo letu wapenzi watazamaji sio eti kwamba tunamharibia Rais William Ruto jina, hapana. Lengo letu ni kutaka kunyoosha mambo, kwa sababu kuna wale ambao wataanza kulalamika waseme kwamba rais amekataa kujenga barabara za eneo la Mlima Kenya, ameenda kujenga barabara za northeastern part of Kenya. Kuna wale ambao wataanza kusema kwamba Rais Ruto ameweza kudivert pesa za maendeleo za Mlima Kenya, amechukua northeastern part, kwa sababu alisema kwamba serikali yake it means business. Wanataka kufanya hayo maendeleo ndio watu wa northeastern part of Kenya wafurahie, wajihisi kwamba wako ndani ya serikali. In the real sense, barabara ambazo rais aliweza kuahidi atafanya eneo la Mlima Kenya hajaweza kutuma hata tractors. Lakini northeastern part of Kenya ameweza kuparamia na kufakamia na kushikilia mradi wa World Bank ndiposa aweze kupata jina. Unajua ni vizuri Rais Ruto akuja aseme kwamba okay, huu mradi ambao nimeweza kuleta hapa ni wa World Bank, lakini mimi kama rais ndiye nitasimamia. Hata hiyo inatosha kuliko kuja kusema eti kwamba serikali yake itawajengea wananchi barabara. Anazungumza Kiswahili kwa sababu anajua kwamba World Bank hawawezi wakaelewa Kiswahili. Anyway, sasa uamuzi ni wako mpenzi mtazamaji. Mimi lengo langu lilikuwa niweze kuwafichulia muweze kuelewa hii barabara ambayo rais anasema eti kwamba atajenga sio barabara ameweza kutoa pesa kwa serikali, ni pesa ambazo zimeweza kutolewa World Bank. Wewe sijiulize Rais Ruto angetoa wapi pesa za kuweza kujenga hiyo barabara kipindi ambapo wananchi hawana kazi, kipindi ambapo ushuru unazidi kuongezwa tuone maendeleo, kipindi ambapo madawa hakuna hospitalini. What is your take? See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.